BMG, pamoja daima.
Sasa hapo mambo mengi nimesisitiza, lakini labda mawili ya muhimu zaidi. La kwanza ni uwajibikaji na uwazi katika utendaji wa kazi kwenye serikali za mitaa. Jambo hili ni la msingi sana kama nguzo moja ya utawala bora. Mambo yakifanyika kwenye kificho mara nyingi yanaleta sitofahamu kwenye utawala. Utakuta wananchi hawafahamu, wawakilishi wa wananchi hawafahamu, kwa hiyo mawasiliano yanakuwa yamekatika. Kwa hiyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa mimi nimesisitiza kwamba katika utendaji wa halmashauri zetu zote 8 katika mkoa wa Mwanza, swala la uwazi lazima lipewe kipaumbele namba moja. Kwa maana kwamba mapato yaliyopatikana yametumika wapi ni jambo la msingi sana ili kuleta amani na kuwapa watu tumaini kwamba wanajua kilichopatikana katika makusanyo ya kodi zao ndicho kilichotumika katika miradi yao ya hospitali, miradi yao ya shule, miradi yao mbalimbali katika vijiji. Kwa hiyo hii itawafanya hata watu waweze kuhamasika kuendelea kulipa kodi zao, kuchangia michango yao. Na hili ni katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya halmashauri makao makuu, ngazi za kata na ngazi za vijiji na ngazi za vitongoji. Michango inapopitishwa lazima watu wataarifiwe imefanya kazi gani. Hili ni la msingi sana na hilo ndio tumelisisitiza na tunalisimamia kama serikali ya mkoa katika wilaya zetu zote 7. Lakini lingine la pili ambalo ni la msingi, nimesema serikali isipokuwa na uwezo wa kutoa huduma, hii serikali inakuwa imepoteza sifa. Kwa maana kwamba haiwezi tena kufanya kazi yake ya msingi ambayo ni kutoa huduma. Na ili serikali iweze kutoa huduma kwa serikali za mitaa, hata serikali kuu, lazima iwe na mapato. Na mapato haya yanakusanywa kutoka kwenye vyanzo mbalimbali ambavyo vipo. Vipo vingi tu. Kwa hiyo nimewapa msisitizo kwamba tunalo lengo la kufikia 100%. Maana tunapopanga bajeti zetu tunakuwa tumeangalia kimahesabu na kiutafiti na kitaalamu. Sasa inakuwaje tusifikie 100% ya malengo tuliyoyaweka? Kama ulivyoona, tuna halmashauri moja tu ya Magu ndio imeweza kuvuka lengo kwa 106%. Zingine zote karibia hazikufikia. Jambo hili si jema sana. Kwa hiyo ni msisitizo, na sisi kama serikali kuu tumeahidi kushirikiana nao kulisimamia hili kwa nguvu zetu zote. Mapato yote yanayotakiwa kukusanywa lazima yakusanywe. Mapato yote yanayotakiwa kukusanywa yaingie kwenye mfuko sahihi wa serikali na yarudi kwa wananchi kufanya shughuli za maendeleo. Na huu ndio msisitizo mkubwa kwenye serikali ya awamu ya 5 kwenye ngazi zote. Mapato stahiki ya serikali lazima yakusanywe. Na kwa hiyo msisitizo wetu kama serikali ya mkoa ni kuhakikisha mapato yote katika vyanzo vyote yanakusanywa bila kisingizio chochote. Kama unavyojua serikali yetu ya awamu ya 5 inatilia mkazo mkubwa sana katika kupambana na ubadhirifu, rushwa na ufisadi wa aina zote. Sasa ufisadi huu upo katika ngazi zote, na hii ni kama kukumbushana. Tunaendelea nalo na tumefikia kiwango kikubwa cha mafanikio, lakini hatuwezi kuacha kuendelea kukumbushana kwa sababu bado zipo sehemu ambapo bado kuna watendaji wetu ambao si waadilifu. Kwa hiyo hili ni msisitizo kwamba serikali yetu ya mkoa inatilia nguvu sana swala la uadilifu. Uadilifu ni pamoja na kuwatumikia wananchi kwa heshima na adabu bila kuwaomba chochote pale ambapo hakuna stahiki inayotakiwa mwananchi alipe kwa serikali. Zipo huduma zinazotambulika kwa zinachangiwa kama za hospitali, kuna michango midogo midogo, hizo zinajulikana. Lakini utakuta kwenye utendaji kuna watu wengine wanashindwa kusimamia utendaji wao, wanaanza kudai rushwa au hata kukwamisha shughuli zile za serikali. Kwa mfano, maafisa uvuvi wetu wengi wanalaumiwa na wananchi kwamba wananchi wanafanya makosa. Wapo wananchi ambao ni waadilifu, wanaona makosa yanafanyika, lakini bado wananchi wale pamoja na watendaji wetu kuwepo wanaendelea kuacha wanafanya makosa yale yale. Wakienda kuwakamata wanawapatia rushwa, halafu wanaacha wanaendelea. Kwa hiyo sisi kama viongozi katika mkoa, na ndio maana nilikuwa nawasisitiza wenzangu, kwa sababu tunafanya kazi kama timu, lazima tulisimamie hili kwa nguvu zote ili tuhakikishe ufisadi uwe mkubwa uwe mdogo katika mkoa wa Mwanza ufike mwisho. Hilo ndio nimesisitiza. Zipo changamoto. Nyie waandishi mnajua zaidi kwamba mmeona akija Mheshimiwa Rais, akija Mheshimiwa Makamu wa Rais, akija Mheshimiwa Waziri Mkuu, mnawaona watu wanajitokeza kuzungumza changamoto zinazowakabili. Sasa hili sisi kama viongozi, kwa sababu uongozi si wa mkuu wa mkoa tu au mkuu wa wilaya, ni sisi timu nzima, awe diwani, awe mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata. Nimesisitiza kwamba lazima tushirikiane katika kutanzua kero za wananchi zinazowakabili. Hatuna sababu ya kusubiri Mheshimiwa Rais aje au Waziri Mkuu, kwa sababu kama ni swala la ardhi kwa mfano, swala la ardhi linashughulikiwa na mabaraza ya kata, mabaraza ya kijiji ambayo yanafanya kazi chini ya serikali za mitaa. Sasa haiwezekani mpaka kiongozi mkubwa aje akute swala halijatanzuliwa wakati limo ndani ya uwezo wetu.
Kwa hiyo huo msisitizo nimeutoa ili tukafanye kazi ya kutanzua hizo kero katika ngazi zote. Jambo linaloweza kuisha kwenye ngazi ya kijiji liishe, linaloisha kwenye ngazi ya kata liishe, linaloisha kwenye ngazi ya halmashauri pale wilayani liishe. Hatuna sababu ya kusubiri viongozi wakuu kuja kututanzulia kero zetu sisi huku wakati ziko ndani ya uwezo. Zipo zile ambazo ziko nje ya uwezo wa serikali ya mkoa au wilaya. Hizi tutazipeleka kwa utaratibu na zinafahamika, na si nyingi, ni chache sana. Nyingi zipo ndani ya uwezo wetu. Nimewasisitiza wakurugenzi watendaji, kwa mfano kuna kero nyingi za ardhi, wasimamie mabaraza ya ardhi kufanya maamuzi kwa haraka na kutoa hukumu au kutoa kutoa zile judgment za haki bila kumkandamiza mtu kwa misingi ile. Tuna malalamiko mengi, watu wanasema mimi sijatendewa haki kwa sababu nadhani mjumbe fulani alichukua rushwa. Lakini mamlaka ya nidhamu ya mabaraza haya ni wakurugenzi watendaji wa halmashauri, na ndio wanasimamia kupitia idara zao za sheria katika wilaya. Sasa ni kusimamia na kutoa maelekezo na miongozo ya mara kwa mara ili maamuzi yafanyike kwa haraka na maamuzi menyewe basi yatende haki. Tukifanya hivyo, migogoro itakwisha, watu hawatanungunika, watu hawatakwenda mbele kugombana na viongozi, ili tuwape nafasi viongozi wetu wa kitaifa kuja kutueleza yale waliokuja nayo, sio kuja kujibu maswali ambayo sisi tunayo kwa miaka yote hapa.
BMG, pamoja daima.